Pangie kikosi cha Yanga ambacho wewe unakipenda sana.
Namba 1 tunamwamini, tunampenda Mdaka Mishale Djigui Diarra. Namba 2 Yao Yao. Namba 3 waziri wa maji tunamweka Lomalisa. Namba 4 Dickson Job. Namba 5 defender la nchi tunamweka Bakari Nondo Mwamnyeto. Namba 6 daktari bingwa wa mipira tunamweka Dr. Aucho. Namba 7 Mudathir Yahya. Namba 8 mtu mwenye blichi yake mjini, ukiweka blichi uje kucheza mpira. Namba 9 huyu ni Nsamboye, tunamweka Clement Mzize. Namba 10 mtu mwenye fungo yake mjini tunamweka Aziz Ki. Namba 11 huyu ni kipenzi cha Suda Yanga, mzee wa kuchomekea. Namba 7 mgongoni tunamweka Max Nzengeli.
Kwa kazi imeishia hapo.
Ndiyo.
Mzee wa kuchomekea ndio kipenzi cha Suda.
Ndiyo. Ndiyo.
Wacha we. Kwa nini yeye ndio kipenzi chako sana?
Ndiyo.
Kwa nini yeye sasa?
Kanunue chocolate biscuit.
Eh?
Asante anko.
Kanunue chocolate biscuit.
Jezi ya wapi alovaa?
Ya Simba.
Ya Simba eh? Lakini Simba unawapenda pia. Si umesema kwamba staili mpya ya kushangilia utaipata?
Ndiyo.
Kwa hiyo unamwambia, hebu mwambie hapa neno moja. Shabiki wa Simba ukakupa zawadi yanko.
Nikaona naitwa Suda Yanga.
Suda Yanga, uko vizuri?
Ndiyo. Nipo vizuri.
Una tabasamu mzuri mashallah, hongera.
Asante.
Umefurahia Yanga yako leo?
Ndiyo.
Kwani umeshinda ngapi Yanga?
3.
Tatu kweli?
Ndiyo.
Kamfunga nani?
Aziz Ki.
Aziz Ki ndo kafunga?
Ndiyo.
Yanga kamfunga nani leo?
Aziz Ki.
Aziz Ki ndio, si ndo kafunga magoli. Kwani Yanga kacheza na nani leo?
Na Azam.
Kacheza na Azam.
Ndiyo.
Leo ndo kamfunga Azam.
Ndiyo.
Na leo ndo umefurahi.
Ndiyo.
Wacha we.
Ndiyo. Leo lambalamba amelamba 3 kutoka kwa Aziz Ki.
Vipi hapo?
Leo lambalamba amelamba 3 kutoka kwa Aziz Ki.
Ehe. Kwa lambalamba ameenda kulala.
Ndiyo.
Na ukafurahi.
Ndiyo.
Kwani wewe pale unampenda nani pale Yanga pale?
Aziz Ki, Max Nzengeli, Skudu na Pacome Zouzoua.
Ehe. Ndio unawapenda sana.
Ndiyo.
Na unatamani kila siku wao wanacheza Yanga.
Ndiyo.
Kwani Azam wewe hujawaona pale?
Nimewaona.
Wao hujawapenda? Kwa sababu gani?
Sijawapenda.
Kwa nini hujawapenda Azam? Fei umemuona?
Ndiyo, nimemuona.
Kwani wewe Fei umkubali? Kwani wewe Fei haumkubali? Mbona anacheza vizuri?
Simkubali.
Kwa nini?
Amehama Yanga.
Ah, kwa angekuwa Yanga ungekuwa unamkubali. Wakati uko Yanga ulikuwa unamkubali. Lakini sasa hivi
Ndiyo. Simkubali.
sasa anacheza lakini vizuri Azam kule au?
Sawa, lakini simkubali.
Kwa sasa hivi umkubali.
Ndiyo.
Akirudi Yanga
Nitamkubali.
utamkubali tena.
Ndiyo.
Sasa Suda, ulikuwa unamkubali sana Mayele, ukawa unapenda kutetema. Sasa Mayele kaondoka, hujapata staili nyingine ya kushangilia Yanga pale?
Nitapata siku nyingine ya mechi ya Simba.
Ha, na mechi ya Simba ndo utapata staili ya kushangilia?
Ndiyo.
Atatoa nani hiyo staili?
Itapatikana.
Kwa nani? Kwa mchezaji gani?
Max Nzengeli.
Max Nzengeli.
Ndiyo.
Kwa nini Max Nzengeli?
Anapenda.
Kwani Max Nzengeli akiwa uwanjani jezi yake anavaaje?
Namba 7 anachomekea.
Jezi namba ngapi?
Namba 7 anachomekea, mzee wa kuchomekea.
Max Nzengeli kama wewe ulivyochomekea. Ah, sasa hivi imechomoka kidogo. Kwa hiyo lakini hapa pembeni umechomekea hapa.
Ndiyo.
Kwa jezi namba 7. Na mchezaji mwingine ambaye unajua jezi yake ni nani?
Ndiyo. Aziz Ki.
Anavaa jezi namba ngapi?
Namba 10.
Umemaliza kazi Diarra.
Diarra. Namba 1.
Diarra namba 1.
Ndiyo.
Umechemka shoga yangu, umesahau. Na nani mwingine?
Yao Yao.
Yao anavaa jezi namba ngapi?
Namba 2.
Jamani namba 2 kweli?
Ndiyo.
Ah, unanidanganya shoga yangu.
Sikudanganyi.
Kaiangalie tena bana.
Namba 2.
Namba 2 Baka bwana. Yao Yao 21.
Hapana.
Sio kweli?
Kweli bwana.
Kweli bana, mimi nakwambia.
Amechoka.
Sawa, Suda, kwa nini umeniambia kwamba kwenye mechi na Simba ndo utapata staili ya kushangilia?
Ndio tunaiandaa,
Kwa sababu gani? He? Itakuwaje hiyo style?
Itapatikana.
itapatikana,
Itakuwaje kuwaje hiyo style ya kushangilia?
utaiona tu.
Ah, nitaiona tu. Niwe na subra.
Ndio surprise,
He? Suda unasema nini hiyo?
surprise.
Sawa, sikuchoshe shoga yangu, hongera.
Asante.
Ah, nataka nizungumze na wewe. Suda amekuwa sasa hivi maarufu, anawajua wachezaji wengi, lakini pia mara kadhaa pia anakuwa anajua namba ambazo anacheza. Niambie kwa namna ambavyo ukiwa unakuja naye uwanjani, Suda nini ambacho huwa anakipenda sana?
Yeye kwanza anaipenda Yanga. Anaipenda sana Yanga. Kwa hiyo lazima ajue wachezaji wake na anajitahidi sana kuwajua. Ehe, hivyo ya.
Nani yako?
Huyu mtoto wa rafiki yangu.
Ah, mtoto wa rafiki yako.
Ndio.
Yeye mwenyewe kwa?
Hayupo kwenye gari kule.
Ah, yeye anakwepa kamera eh?
Eh.
Sawa, siku ya kwanza kujua Suda anapenda Yanga ilikuwaje?
Ah, unamwacha tu kwa sababu huwezi kujua mtu anapenda nini. Eh. Hivyo yani inatokea tu.
Wewe ulijuaje?
Yeye mwenyewe anajua. Si unamwona mtoto anampenda, ah, mimi naipenda Yanga basi. Kashaipenda kutoka moyoni basi. Eh.
Sawa, sasa hivi unakuja naye uwanjani, mnaangalia labda mpira kwenye TV. Suda Yanga ikipoteza anakuwa na hali gani?
Huwa analia.
Na Ihefu alilia.
Sana. Tulibembeleza sana ndio.
Suda ulilia kweli?
Ndio.
Yanga alivyofungwa na nani?
Mayele.
Sasa sawa, sawa, niambie kuhusiana na mchezo sasa wewe leo ulivyotizama mpaka Yanga mnaondoka na ushindi 3-2.
EF.
3-2 ni kujituma kwa wachezaji na kujiamini bila kukata tamaa. Basi kwa sababu hata tulivyoanza kufunga sisi wakapata goli, wakapata penalti, wachezaji wote hawajapanic. Kwa hiyo mchezo ukaendelea vizuri, tukapata kurudisha, tumepata hat-trick, tunashukuru point 3 muhimu, tumekaa juu sijui kwa sababu nina furaha sana. Ehe.
Kila la heri.
Asante sana.
Suda bye.
Bye.
Bye shoga yangu. Nitakuja kutembelea nyumbani, utanikaribisha?
Ndio.
Utaniwekea nini nyumbani nikija?
Utanikuta.
Ah, sawa, nitawakuta. Unaniwekea zawadi gani?
Keki.
Ah, keki na chocolate hiyo ambayo ulikuwa unaitaka kutaja, mimi naitaka na hiyo utaniwekea eh?
Ndio. Ndio.
Sawa, bye.
Bye.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.